Mambo ni aje, mambo ni vipi mwana SnS? Mimi naitwa Sadi TZ, hii hapa ni Big Time. Kwa siku ya leo tunazungumzia track ambayo inafanya vizuri huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia TikTok challenge ni mingi sana. Nazungumzia ngoma ya AI, wamemkutanisha Alikiba King Kiba pamoja na Diamond Platnumz.
Nimetulia kwa kipenzi changu cha thamani, mapenzi moto asinitoa msalani. Oh, nitampenda hadi mwisho wa dunia, sitabadili, sitatafuta kwingine. Kama mapenzi upofu basi msinione, kama kupenda ni dhambi ni basi.
E bana, zile verse pia unaona kuna watu tayari washaanza kushindana, mbona kama Diamond kamaliza, mbona kama Alikiba King Kiba ameua. Yani unajua kutokana na huu team pia huko team Mondi, team Kiba, so hata kitu kama hicho cha AI pameshakuwa na ushindani. Lakini hii imenipa funzo moja, kile ambacho kilitokea kwenye Papaoutai Stromae, ngoma ambayo imetoka miaka 13 iliyopita, watazamaji zaidi ya B, na ni ngoma ambayo ilirudi tena kwenye ulimwengu na kuwa kubwa zaidi baada tu ya version ile ya AI, namna ambavyo imefanya poa mpaka this time ikipigwa ile wewe mwenyewe kabisa yani dude lenyewe pia ile jingine unaweza kusema linasubiri. Kwa hiyo kwenye hichi ambacho kimefanyika kwenye track ya Alikiba, nazungumzia Hadithi, track ambayo inapatikana kwenye albamu ya Ali K for Real, miaka mingi imepita pia huko nyuma, miaka 10 na nadhani inaweza ikawa ni miaka 15, kama sintakosea, ya miaka 15, imerudi tena na inafanya vizuri sasa hivi kwa sababu tu ya kile ambacho kimefanyika na AI. Yule ambaye amefanya hivyo bana amefanya kitu kikubwa sana, lakini pia ushindani kwamba bana, mbona kama mchizi kampendelea Alikiba, unasema mbona kama mchizi kampendelea Diamond Platnumz. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani pia watu wanatamani kusikia kitu kutoka kwa wawili hawa, ambapo mpaka sasa hivi matumaini hakuna. Yani collab ya Diamond na Alikiba we yani wewe mwenyewe kabisa unaona kabisa mpaka sasa hivi hakuna matumaini kutokana na kile ambacho hata tulikisikia kwa Diamond Platnumz kwamba alishatamani kolabo kutoka kwa Alikiba, lakini kitu hakikuwezekana. Lakini pia timu zenyewe zinakubali, ziko tayari, mashabiki wengi wanatamani kuona hivyo, lakini wawili bado haijawa vile. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho kina trend. Mimi nimependezwa kweli kweli na kile ambacho kimefanyika mzee wangu, na imekuwa ni ngoma ambayo pia naisikiliza, ni fupi hadi natamani kama ingekuwa refu ingekuwa ndefu. Ambaye amefanya hivyo anaweza kaongeza. Najua pia kuna wengine pia watatumia nafasi ya kufanya kitu kama hicho, lakini sometimes lazima tuzingatie wahusika wenyewe, masuala ya kibiashara na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini ni kitu ambacho kimefanya pia Hadithi imerudi kufanyiwa challenge huko TikTok, majenzi wameikamata Hadithi yenyewe pia ile yenyewe original ukiacha hii AI imeendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Hii ndio nguvu kwenye muziki, kutokana na kitu fulani kikifanyika kinaweza kuirudisha ngoma. Na utakumbuka pia kipindi cha nyuma hapa Arsenal alifunga Manchester United kwa kona, ile ngoma ya Mafikizolo kona ikarudi tena. So kuna matukio fulani tu, lakini ukiacha hivyo limenikumbusha tukio la Lamine Yamal. Kijana kutoka Spain pale alicheza challenge ya Shake Body ya kwake Skales ikarudi tena kwenye ramani. Sasa hayo ni matukio fulani ya nje, lakini alirudisha muziki fulani, si ndio, ngoma fulani. Nazungumzia matukio ya mpira ama tukio fulani lirudisha kitu fulani, lakini kwenye Papaoutai na tukizungumzia Hadithi ya Alikiba tunazungumzia matukio ya kimuziki katika upande wa artificial intelligence kurudisha track hii na kufanya vizuri kabisa. Hebu niambie wewe pale, kati ya Alikiba wa AI na Diamond wa AI, nani alimfunika mwenzake kwenye challenge? Kwa sababu pia ni kamvutano, sio bana? Mimi naitwa Sadi TZ, maoni yako nayaweka kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Ai ai.